Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Labda pambano za leo hizi unazionaje?
Kwanza niwapongeze mabondia wote ambao walishacheza mchezo mzuri, na vile vile niwapongeze Plus kwa kuonyesha burudani. Naamini watu waliokuwa kwenye televisheni wanaenjoy na mpaka sasa hivi bado burudani inaendelea, ni mchezo mzuri. Pia vile vile nimpongeze promoter Semunyu kwa kutuletea burudani na leo tena hii katika Jumamosi katika viwanja hivi vya Masaki Next Door.
Pambano gani ambalo limekufurahisha zaidi leo?
Nimeona mapambano zaidi ya matatu ya bondia kwanza wa kike Stumai Muki na Lulu Kayage. Na kuna mdogo wangu pia vile vile Adam Kipenga na Adamu Yusuf, na pambano jingine jina kidogo limenitoka, lakini mchezo mzuri kwa hususani mapambano yote yamenifurahisha aliocheza.
Adamu Kipenga anasema anataka kupigana na wewe, unazungumziaje hilo?
Ujue kwenye boxing cha kwanza hutakiwi kumdharau mpinzani wako kwa sababu ni mchezo na yeye anafanya mazoezi. Kwa hiyo bondia anapokuwa anamhitaji mtu fulani, na maana amejiaminisha kwamba anaweza. Ila sasa unaangalia mtu unayecheza naye kilo zinaendana. Mimi nachezea kilo 69 super welterweight, yeye anachezea kilo 61 lightweight. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Akisema apande anifuate mimi, atakuja kuwasababishia matatizo wazazi wake wafe na pressure, kwa sababu nitakachomfanya kitakuja kumletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa 61 na kilo 69, wapi na wapi. Mimi naona tu ni mdogo wangu amejisikia tu nikimtaja Mfaume namtaka nitaonekana bora. Kuwa bora sio mpaka umlilie mtu. Mlilie mtu kilo zikiwa zinaendana. Kama mimi watu ambao ninawataka katika kilo zangu kilo zinaendana. Sio kumlilia mtu ambaye labda nimtake labda tuseme nani? Watu wenye kilo kubwa. Mimi nataka watu ambao nipo kilo zangu. Sasa 61 mimi 69 anatafuta kiki.
Lakini amesema yuko tayari kuongeza na ndani ya mwezi huu ataongeza uzito.
Kama ni hivyo basi mimi nimemruhusu, na hata pale nimezungumza kwamba muda wowote saa yoyote akipanda weight mimi niko tayari. Nimezungumza mimi kama Mike Tyson, kwa sababu hata Mike Tyson alizungumza hata kitoto kiwe kichanga akisainishwa nacho kama kitafika kilo ambazo yeye anazitaka yuko tayari. Kwa mimi namruhusu muda, sio yeye tu, bondia yote ambaye alishawahi kupanda kwenye ringi anajua maumivu ya ngumi. Kama anafika kwenye kilo zangu mimi niko tayari, kwa sababu ngumi ndio maisha yangu, ndio kazi yangu, sina kazi nyingine zaidi ya boxing.
Kwa sasa hivi bondia gani ambaye unamtamani sana sana ucheze naye?
Kwa sasa hivi nilikuwa kwa sasa hivi yani kwa kifupi naweza nikasema labda niletee Manny Pacquiao au Floyd Mayweather. Lakini kwa hapa Tanzania bado sijaona. Kipindi cha nyuma nilikuwa namtaka Mwakinyo, lakini katika fight zake hizi mbili alizocheza na yule Mkongo na huyu Mwargentina hajaniridhisha. Kwa hiyo siwezi kumtaka tena kwa sababu nitaonekana mimi mbovu kama yeye. Kwa hiyo namtaka bondia ambaye niletewe hata kama Floyd Mayweather au Manny Pacquiao au bondia yote mkali, lakini kwa hapa Bongo kilo zangu hakuna bondia ambaye namtaka. Labda wao wanitake mimi.
Hata Mwakinyo?
Hawezi, ataniharibia tu formula, nitaonekana mimi mbovu kama yeye, kwa sababu yeye alizungumza kwamba baadhi ya mabondia wanakutana na walevi. Umeona, yeye analetewa ndizi. Sasa na yeye kwa sababu kashazoea kuletewa ndizi, mimi nacheza na mabondia wakali. Kwa hiyo mwisho wa siku nitaonekana mimi mwenyewe mbovu, ili mchezo uonekane vizuri. Na Watanzania wanapenda burudani. Inatakiwa vizuri vikutane. Kwa hiyo mimi naamini nikipata mzuri mwenzangu mchezo utakuwa mzuri. Ndio maana nimesema niletewe hata Manny Pacquiao au Floyd Mayweather.
Sio kwamba unamkimbia Mwakinyo.
Yeye ndio anakimbia mimi, na mimi kwa sasa hivi simtaki. Na hata kama akisema acheze na mimi ataniharibia, kwa sababu mimi mjue mimi mzee wa burudani. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi. Na hivi Mwenyezi Mungu akinijalia hapa hapa next door tarehe 26 mwezi wa 12 nacheza na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo dua za Watanzania na maombi, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siwezi kumzungumzia sijui Mwakinyo sijui nani. Hakuna hapa Bongo. Mimi ndio Tanzania one na sijajiita. Watanzania na wapenzi wa boxing ndio wameniita jina hilo, lakini nashangaa baadhi ya mabondia wanajipachika tu majina yao.
Unakuwaga mbunifu sana katika unapokuwa unafanya maandalizi, ule ubunifu nje ya ulingo inakuwaje?
Nje ya ulingo, ndani ya ulingo?
Ndani ya ulingo na nje ya ulingo.
Kwanza mchezo wa boxing ni mchezo ambao unahitaji mwanamichezo uwe na nidhamu kwanza ya hali ya juu. Ndio maana hata mdogo wangu pale Kipenga alivyokuwa anapayuka payuka nikamwambia kuwa na nidhamu. Umeongea niache na mimi niongee. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu nje na ndani na ukiwa unafanya mazoezi muda mwingi, kwa hiyo lazima utaonyesha burudani, na Watanzania ili wafurahi na wewe uonyeshe burudani, ufanye mazoezi kwa wingi au vipi bwana, uonyeshe mchezo mzuri, kwa sababu mchezo mzuri ukionyesha hata Watanzania pia nao pia wanaenjoy. Kwa hiyo mimi ni mzee wa burudani, ndio maana mimi simkamii mtu, mimi nacheza ngumi, sipigani ngumi.
Asante sana Mfaume.
Asante sana dada.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.